Shalom. Majina yangu naitwa Shukuru Boyi. Yes. Natamani kuzungumza na wewe tena kwa habari ya uhuru uliopitiliza. Uhuru uliopitiliza. Ukijaribu kuangalia kila eneo huwa linakuwa na utaratibu wake. Hauwezi ukachukua sheria za Kenya ukaja kuziishi Tanzania. Hauwezi ukachukua sheria za Tanzania au taratibu za Tanzania ukaenda kuziishi Uganda, Burundi, Rwanda, Kongo. No, kule wana taratibu zao, hapa tuna taratibu zetu, na pia maeneo mengine pia yana taratibu zao. Uhuru uliopitiliza ndio uliopelekea kulifikisha kanisa au wana wa Mungu mahali tulipofika. Huwa napenda kutolea mfano mmoja kwa sisi ambao huwa tunatokea mikoani. Huwa tunapokuwa tunatoka mikoani tunakuja na hali zetu za namna fulani. Kama ni ushamba tunakuja na ushamba wetu, tunakuja na kila makorokoro tunatoka nayo kule mikononi mwa wazazi, ambako tunakuwa tunalelewa kwenye maadili na mila na desturi za kule. Lakini tunapofika hapa, wengi wao huwa tunafika mahali tunapokuwa na uhuru uliopitiliza, tunajikuta tunaishi maisha ambayo yana changamoto ndani yake. Wengi wetu tunapotoka mikoani huwa tunakuja na tabia nzuri, maadili mazuri, huwa tunakuja ni binadamu kabisa ambao hatuna shida. Lakini tunapokuja sasa, tunapotoka mikononi mwa wazazi, tunafika hapa Dar es Salaam, mahali ambapo tunajitawala, mahali ambapo hatuulizwi na mtu, matokeo yake huwa tunavurugwa, huwa tunaharibikiwa. Tulikuja hatuwezi kusuka nywele watoto wa kiume, tulikuja hatujatoboa masikio watoto wa kiume, tulikuja wengine hatuwezi kutumia mikorogo watoto wa kiume. Lakini tunapofika hapa tunaanza kuwa na uhuru uliopitiliza, tunaanza kuishi tabia za kuiga ambazo hatujalelewa. Unakuta tunatembea na nguo zimechanika, wengine wanatembea watoto wa kike viuno vitovu wameacha wazi, watoto wa kike wanatembea maziwa wameacha wazi, wanaita kubusti wenyewe. Wengine unakuta wanatembea na nguo za kubana, wengine wanatembea na nguo fupi. Sasa hivi tumeenda sasa, kila tunapozidi kwenda tabia za kuiga zinazidi kukisiri, wa vijana wa kiume nao wanazidi kupandisha suruali na vaa vikaputula vifupi. Kwa unakuta ni changamoto ni kubwa, uhuru uliopitiliza. Unakuta mtoto anapofika hapa Dar es Salaam, kijana wa kike au wa kiume, anapokuwa amefikia pale alipofikia mahali pa kufanya kazi, akishatoka pale anaambatana na vijana wenzake, wanakaa ghetto, wanakaa kuna kule, kwa unakuta ana uhuru, wazazi wake hawamuoni wala hakuna yote ambaye anaweza kumsema. Kwa hiyo anajikuta sasa anajitawala, anaamua kila anachokitaka, kama ni kurudi saa 6, kama ni kurudi saa 7, kama ni kurudi saa 8, anaweza akarudi muda anaopenda kwa sababu ya uhuru uliopitiliza. Tunapokuwa kwenye familia kuna utaratibu, tunapokuwa kwenye nchi kuna utaratibu, lakini kanisa nalo pia lina utaratibu wake. Ingawa utaratibu wake ni utaratibu ambao haumbani mtu, ambao haumkamati mtu, ambao haumwadhibu mtu, ni utaratibu ambao uko ni kama uko huru, lakini na wenyewe unakubana kulingana na misingi ya katiba au mwongozo wa neno la Mungu. Mle ndimo kanisa zile taratibu zinamokubana na kukunyima uhuru, ila kwa sababu sasa hakuna msimamizi anayezisimamia kwamba zikukamate na kukubana, zinakufanya unakuwa huru, unajiachia, unafanya kile unachokitaka. Mungu atusaidie sana. Kwa ukija kuangalia nchi inakuwa na utaratibu wake. Ukijaribu kuangalia wana wa Israeli walipewa utaratibu na Mungu, lakini wakati Musa alipowaacha kama kiongozi ambaye alikuwa anawaongoza, alipowaacha tu, Mungu amempa maelekezo ya kwenda mlimani, alipowaacha na Haruni, wana wa Israeli wakakengeuka. Kwa sababu gani? Walikuwa na uhuru, walikuwa wanajimudu, walikuwa wanaweza kujitawala, wakawa na uhuru uliopitiliza, wakaamua kumwacha Mungu, wakatengeneza ndama, wakaanza kuabudu ndama. Ukijaribu kuangalia kwenye kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 30 na na 2 mstari wa kwanza na kuendelea pale, kuna habari za wana wa Israeli walipomwacha Mungu na kuanza kuabudu ndama. Maneno ya Mungu yanasema, hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya katufanyizie miungu, haya katufanyizie miungu. Kwa nini? Kwa sababu Musa kama kiongozi alikuwa amechelewa kule juu mlimani. Ndipo nikatoa mfano wa kwanza kwamba vijana tunatoka mikoani, tunapofika mjini hapa tukijitawala, wazazi hawatuoni, hawawezi kutusemesha, hawawezi kutukemea. Huwa tunaanza kuishi tabia za ajabu, tunavuta bangi humo humo, tunavaa vibaya, tunashusha, tunavaa milegezo, wengine humo humo unakuta tunafuga sijui nini manywele, inakuta ni changamoto. Lakini wakati yuko mikononi mwa wazazi hakuweza kufuga rasta, hakuweza kutoboa masikio, hakuweza kutumia mkorogo kijana wa kiume. Huyu kijana wa kike hakuweza kuacha kitovu wazi, huyu kijana wa kike hakuweza kuvaa vinguo vya kubana. Leo hii changamoto ni kubwa, na hata kama angekuwa mikononi mwa wazazi wake asingeweza kuvaa hivyo. Niliwahi kukutana na dada moja akawa anasema kwamba ninapoenda nyumbani huwa naandaa nguo za kwenda nazo. Kwa hiyo huwa haendi na zile nguo anazotuvalia hapa mjini, ila anaandaa nguo special kwa ajili ya kwenda nazo kwa wazazi. Na dada mwingine nikakutana naye akasema, mimi nafanya kazi ba, lakini nyumbani kwetu hawajui kama mimi ni mfanyakazi wa ba. Sizungumzi kwamba kufanya kazi ba ni vibaya, ninachozungumza ni uhuru uliopitiliza. Yawezekana huyu ninayemzungumza angekuwa mikononi mwa wazazi asingefanya kazi anayoifanya, na wengine wanajiuza ila wazazi wao hawajui. Hawajui. Uhuru uliopitiliza. Wana wa Israeli, Musa alipowapa nafasi, Musa alipowapa upenyo kwenda kusikiliza maagizo ya Mungu, wana wa Israeli wakakengeuka, wakamfuata Haruni, wakamwambia tufanyizie ndama, tufanyizie miungu. Uhuru uliopitiliza. Leo hii kanisa la sasa imefika mahali watu wa Mungu, watumishi wanaojiita watumishi wa Mungu, na wengine yawezekana watumishi wa kweli, tunapoanza tunaanza vizuri, lakini tunapomaliza tunamaliza na changamoto zetu. Tunamaliza na changamoto zetu. Kama wana wa Israeli walifika mahali wakakengeuka, inafika mahali sasa hata sisi baada ya kuwa na uhuru wa kupitiliza tumetoka kwa wazazi wetu, na wengine tunatoka kwa wazazi wetu wa kiroho, tunatoka vibaya, sio katika zile taratibu zinazotakikana. Tunapoondoka kwenda kwa wazazi, tunapokwenda kuanzisha huduma, tunazianzisha katika misingi mibovu ambayo hakuna mtu anaweza kukukemea. Unakuwa na uhuru wa kupitiliza. Unaweza ukajiita askofu, unaweza ukajiita mtume, unaweza ukajiita nabii, unajikuta wewe ndo final say, kila kitu ni wewe. Inapokuwa katika changamoto kama hiyo, unakuwa na uhuru wa kupitiliza. Hakuna mtu ambaye anaweza akanyanyua kinywa akasema kwamba fulani hapo unakosea, fulani hapo unakosea. Na sisi vijana sasa tunapoingia kwenye huduma kwa mfumo kama huo, unakuta tunatuna, unakuta tunavimba, tunajitwalia utukufu. Isifike mahali labda Mungu akujalie kakarama ka uponyaji au kakarama ka namna fulani, tunatuna, hakuna mtu anaweza kaongea. Kila kitu unakuta ni kujigamba. Hata huyo Yesu mwenyewe ambaye ametupa nafasi hiyo hatumtaji tena, hatumpi utukufu tena. Unakuta tunajitukuza, mimi kama sio mimi, kama sio vile, kama sio vile. Mungu atusaidie. Uhuru uliopitiliza ni kitu kibaya sana kwa mtumishi wa Mungu. Ukijaribu kuangalia kwenye clip iliyotangulia, nikazungumza kwamba hata wale waliotutangulia nyuma yao walikuwa na watu. Wana wa Israeli, Musa alipowaacha wakasema anakawia huyu jamaa, kama anakawia, uhuru wa kupitiliza, wakaamua kula kona. Mtumishi wa Mungu, be careful. Hii kazi sio rahisi kama unavyofikiria. Kazi ya kuchunga watu sio rahisi. Kama unafanya kwa maslahi yako it is okay, lakini kama unafanya kwa wito wa kuitwa na Mungu, kuna siku utadaiwa. Nikasikitika, rafiki yangu mmoja ni mtumishi, lakini katika utumishi wake ana mikanganyiko, anatumia vinguvu vya giza, lakini anataka kujionyesha kwamba anamtumia Mungu. Pole. Biblia inasema kwamba hauwezi ukatumikia mabwana wawili, never.
Lakini sio kutumikia mabwana wawili tu, lazima tutamfurahisha huyu na huyu utamchukiza. Watu wengi imefika mahali wamekuwa na mikanganyo sababu ya uhuru kupitiliza, wanataka kufanya miujiza, miujiza haitokei. Mwisho wa siku wanakula kona, wanatengeneza shortcut zao. Nikupe pole, lakini mwana wa Adamu anakuja, anakuja pamoja na uhuru uliopitiliza, anarudi, anarudi. Tusijisahau, nasema tusijisahau, anarudi. Uhuru uliopitiliza. Wana wa Israeli walipoachwa na Musa walifanya mambo yasiyofaa, wakamwacha Mungu wa kweli, na baada ya kumwacha Mungu wa kweli wakamwambia Haruni awafanyizie miungu, na walianza kuitolea sadaka. Musa anakuja kurudi, anakuta wameshajikoroga hawa jamaa. Ukisoma kwenye ule mstari wa 7, Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuacha ile njia niliyowaamuru, wamejifanyizia ndama na kuyeyusha waka. Umeona hawa wana wa Israeli. Baada ya hapo sasa Mungu anamtuma Musa. Walisahau Mungu alikowatoa, na hapo ndipo tulipofika kanisa la Mungu. Watumishi tunaojiita watumishi, tumesahau neema ya Kristo, tumesahau mahali Mungu alikotutoa. Tunafikiri ni akili zetu, tunafikiri ni elimu zetu, tunafikiri ni upako wetu, tunafikiri ni nguvu zetu. Hata hicho kidogo unachokifanya si kwa nguvu zako, ni Mungu anahusika. Kumbuka Mungu alikokutoa, kumbuka Mungu alikokutoa. Ndugu, uhuru uliopitiliza sio mzuri. Mara nyingi nimekuwa nikiongea na watu, vyeo ni vizuri, lakini tulio wengi ile capacity ya kuweza kubeba hicho cheo hauna. Kama hauna, tulia. Aheri uwe mchungaji wa kawaida, uwe mtume wa kawaida, uwe ni mtu wa kawaida, lakini ufalme wa mbinguni uingie na ufanye kazi ya Mungu kwa faida na sio kwa hasara. Have a nice day. God bless you. Thank you.